Hali tu tunaona kwamba haituridhishi hii ilivyo, haituridhishi. Kwa hivyo ndio tunataka kwamba irudi hali kama ilivyokuwa zamani, kwamba hapa pahala pana faida ya wananchi wetu, pana tija kwa serikali. Kwa hivyo ikirudi hali hiyo, kwa hivyo itakuwa tumefaidika sisi na serikali.
Mtazamaji wa KTV TZ, hapa unapopaona sasa ni Chuini Mawimbini, nje kidogo ya mji wa Zanzibar. Na haya ni magofu au mabaki ya nyumba za hoteli ya Mawimbini, hoteli ya kwanza binafsi visiwani Zanzibar kipindi hicho mnamo miaka ya 80. Sababu kubwa ya kutembelea sehemu hii ni baada ya kupata malalamiko kwa baadhi ya wakazi wa maeneo haya wakihofia uwezekano wa kuwepo kwa vitendo vya kihalifu katika majengo haya ambayo yamezingirwa na pori. Zaidi ya kuzunguka tukiangalia vyema eneo zima, lakini tumezungumza pia na mwenyeji wetu ambaye pia ni sheha mstaafu wa shehia ya Chuini, Mzee Silima. Yeye alisimulia hivi.
Mawimbini hoteli ilikuwa hapo ilipokuwepo hiyo hoteli. Sasa haipo hii hoteli. Na mwanzo wa hoteli hii ilikuwa ni kitega uchumi cha Bwana Ali Sultani Isa, kama utakuwa unamkumbuka, na Bwana Abdallah Gharib, ambao ndio wamiliki wa hoteli hii. Kuhusu upatikanaji wa eneo hili la kutaka kujengwa hoteli, kwa kweli lilikuwa na wamiliki wasiopungua kama watatu mpaka wanne. Na hivi tunavyozungumza kwamba hizi zilikuwa ni eka. Sasa kutokana na wawekezaji hawa kupita katika njia zao wanazozijua kwa utaratibu wao na utaratibu wa serikali, basi wao walikuja huku kuonana na wale wenye maeka, na kwa kuwa kwamba kitega uchumi hichi kilikuwa kinatakiwa kwa kuhudumia wageni pamoja na upatikanaji wa mapato ya serikali. Kwa hivyo sisi wenye maheka au wenye eneo hili la ardhi, kwa hivyo ilibidi tukubali maombi yaliyoletwa juu ya wawekezaji hawa pamoja na uongozi wa serikali, yani nasema kwamba ni watu wa ardhi. Basi tulikubaliana nao na wakachukua hizi eka zetu. Yani hapa palikuwa na eka zisiyopungua eka 4. Zisiyopungua eka 4. Mimi mwenye mmoja hapo, unavyoniona hii ilikuwa ni eka yangu mpaka huku katika ile eneo la hoteli baadhi yake. Kwa hivyo na wenzangu ni hivyo hivyo, zimetoka huko eka zao mpaka huko. Kwa hivyo ikawa tulikubali lile ombi lao, basi walifanya malipo ya katika baadhi ya mimea yetu. Kwa hivyo wao moja kwa moja wakaendelea na ujenzi wao wa hoteli. Kwa kweli hoteli ilijengwa na kweli vijana wetu hapa walifaidika wengi, kwa sababu katika wafanyakazi wengi walikuwa ni watu wa hapa hapa Chuini. Wakati huo mimi ni sheha, tuliomba baada ya kujengwa hoteli hii wawe wafanyakazi wawe katika sehemu hii. Kwa kweli ingawa na sehemu nyinginezo pia walikuwa wakishiriki katika utendaji wa kazi, lakini na sisi tulipata nafasi katika wafanyakazi wetu wasiopungua 50 ambao walikuwa vijana wetu wanafanya kazi katika hoteli hii. Hoteli hii ifanywe kama uwezekanavyo, wapatikane wafadhili wa kuiendeleza hii hoteli.
Au ya kuijenga hii hoteli, na madhumuni ni kwamba kupatikana kwa ajira kwa vijana wetu kama vile zamani, kwa sababu vijana wetu zamani walikuwa pale si chini ya 100 mpaka 150 ambao walikuwa wanaendesha maisha hapa. Kwa hivyo sasa ikirudi hali hiyo itakuwa tumepunguza kile kima cha watoto wetu kuwa hawana kazi. Kwa hivyo naiomba serikali, naziomba taasisi husika basi itusaidie juu ya suala hili, lakini zaidi vile vile kuwepo kwa uwazi huu bila ya kutumiwa, basi pia inaweza ikatokezea madhara wakati wote, kwa sababu imekuwa kama ni maficho sasa ya wahalifu. Wanaweza katokezea wahalifu wakalitumia eneo hili. Kwa hivyo tunaiomba serikali, taasisi husika wairejeshe hali hii iwe kwetu sisi wananchi wa Chuini tupate faida na serikali ipate faida vile vile. Ndio lengo na ndio madhumuni ya vitega uchumi hivi, kutuwezesha sisi wananchi wa katika maeneo pamoja na serikali.
Hayo ni maelekezo mazuri kabisa kutoka kwa Mzee Silima. Yeye ni sheha mstaafu katika shehia ya Chuini Mawimbini. Endelea kufuatilia vipindi na matukio kutoka hapa hapa KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.